Marko sura ya 10, Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Kuna kitu hapo. 10 shanda rabazetelea. Baba Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu. Marko 10:46 mpaka 52. Asante kwa ajili ya neema. Baba, tuko hapa tayari kwa ajili ya neno lako kutuhudumia na kutujenga katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Apostle,
Wakafika Yeriko.
wakafika Yeriko, hata alipokuwa
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
na mkutano mkubwa,
mwana wa Timayo,
mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji, not muombaji alafu kipofu,
Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Alikuwa akiketi kando ya
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
ndio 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 Ndio.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Angalia hapo, wengi wakafanyaje? Ili afanyeje? Wengi, sio wengi. Rudia hapo mchungaji.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
lakini alizidi kupaza sauti,
lakini alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema,
mwiteni.
Mwiteni.
Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka.
Waliokuwa wanamkemea wanamwambiaje?
Jipe moyo.
Walikuwa wanafanyaje? Alafu baadaye
Jipe moyo, inuka.
Jipe, alafu
Anakuita.
Anakuita.
Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake, akaruka, Akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndio.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya. Na nataka nizungumze kitu leo kutokea hapa. Apostle njoka hapo. Nataka nizungumze vitu hapa. Kwanza mstari wa 46 anasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa wa mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia inaitwa highway, njia kuu, barabara kuu. Ni kama hii highway, hii barabara kuu ya kwenda wapi? Nchi za nchi nyingine huko. Kwa hiyo alikuwa kwenye highway, barabara kuu, hakuwa barabara za mitaani, alikuwa highway, njia kuu. Sasa leo nataka tuone kisa cha Bartimayo, Bartimayo mwana wa Timayo, namna maisha yake yalipogeuka alipokutana na Yesu. Namna maisha yake, nataka tujifunze leo namna maisha ya Bartimayo yalipogeuka alipokutana na Yesu. Somo letu ni namna ambayo Bartimayo maisha yake yaligeuka alipokutana na nani? Na Yesu. Bartimayo maisha yake yaligeuka alipokutana na Yesu. Na wewe siku ya leo ukinisikiliza vizuri na ukamiti na Yesu kwenye maisha yako yatabadilika, kama ambavyo maisha ya Bartimayo yalivyogeuka. Maandiko yanasema ya kwamba Bartimayo alikuwa ni kipofu omba omba aliyekuwa anakaa katika Kuu. Tunajua wengi maombaomba mtaani, tunajua hata tukienda mjini tunaona watu wanavyoombaomba wakiwa wanaombaomba, lakini Bartimayo huyu alikuwa amekwisha kusikia habari za Yesu. Habari za Yesu hakuzisikia siku moja kwamba Yesu anapita. No, manake kama angesikia siku moja kwamba Yesu anapita, asingekuwa na ile attention zaidi, asingekuwa na ule ufahamu zaidi. Lakini huyu Bartimayo alizisikia before habari za Yesu Kristo. Watu walikuwa wanaenda wanakutana na Yesu, wakiwa wanapita njiani wanaeleza kuhusu nani? Yesu, namna anavyogeuza maisha ya watu, namna anavyosaidia watu, namna anavyobadilisha future za watu, namna anavyoponya vipofu, namna anavyoponya viwete, namna anavyosaidia uchumi wa watu. Kwa hiyo Bartimayo, maandiko anasema imani chanzo chake ni kusikia. Yeye Bartimayo aliposikia habari za Yesu mara kwa mara, akajenga picha ndani yake. Huyu mtu anayesemagwa ni wa namna gani? Je, ni lini nitakutana naye? Ni lini nitakutana naye? Ni lini nitakutana naye? Na nikikutana naye akiniuliza nataka nini, nitamjibu nini? Bartimayo kabla hajakutana na Yesu anajaribu kujihoji na kujiuliza kwamba nitakapokutana na Yesu akaniuliza, Bartimayo, ulikuwa unahitaji kukutana na mimi? Yesu amuulize, unataka nikufanyie nini? Ndio maana Marko anasema alipokutana Bartimayo na Yesu, Yesu akamuuliza, akajibu swali la Bartimayo aliyokuwa anajiuliza mara kwa mara ya kwamba nikikutana na Yesu, Yesu ataniuliza nini? Bartimayo anajibu, anaambiwa, unataka nikufanyie nini? Maana yake Yesu asingefanya kile ambacho Bartimayo hakitaki. Alitaka kile Bartimayo, Mungu alitaka kufanya kile Bartimayo anataka afanyiwe. Haleluya. Hadithi na stori ya Bartimayo sio kitu cha kutunga au kufikirika, ni kitu halisi ambacho Yesu Kristo, ambacho Bartimayo alipokuwa akitembea kwenye njia, alipokuwa amekaa pale na Yesu anasikia habari zake mara kwa mara. Ndiyo maana sasa sisi nimetangulia kusema awali ya kwamba kila wakati hatutakiwi tu kuangalia kwenda mbinguni, tunatakiwa kukaa chini na kufikiri kwamba kwenye mazingira haya tulionayo ya kwetu, Yesu anataka nini kitokee kabla hatujaenda mbinguni? Ni nini kinatakiwa kwenye haya mazingira kwanza? Kwa Bartimayo alipokutana na Yesu, kuna watu walimkatisha tamaa, walimvunja moyo, walimwambia hapana, wewe hakuna chochote, unamtaka Yesu wa nini? Unataka kuokoka kwa nini? Ndivyo tunavyokutana na watu kwenye maisha yetu ya kila siku. Unataka kuanza biashara, mtu anakukemea, hapana, acha hiyo biashara, huwezi ukaifanya, acha hicho unachokifanya, acha kusali hapo, acha, mbona kijana tu mchungaji wako. Hayo ndiyo tunayokutana nayo kwenye maisha ya kawaida. Hapa hili fundisho linatufundisha maisha tunayokutana nayo, namna watu kabisa hata ambao wameokoka, unawaamini, unawaheshimu, unawapenda, unawakubali, wao ndio wanakuwa sababu ya wewe kubaki na huo ugonjwa wako, ya wewe kubaki kwenye huo umaskini wako, ya wewe kubaki kwenye huo utasa wako. Lakini habari njema ni kwamba wewe binafsi unatakiwa kufanya maamuzi kama huyu mtumishi wa Mungu Bartimayo alipokutana na Yesu, yeye akasema binafsi ya kwamba sihitaji hawa, ninachotaka nikutane na Yesu uso kwa uso, halafu nimwambie haja ya moyo wangu. Nini anatufundisha Bartimayo? Anatufundisha hata kama unapitia changamoto kwenye maisha, hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa Kuendelea mbele, ikiwa ni kwenye magoti, ikiwa ni kwenye maombi, ikiwa ni kwenye kuishi na hivyo, kwenye kuhakikisha unakazana na kusonga mbele. Maana fundisho hili la Bartimayo linatuonyesha Bartimayo alisikia hizi habari za Yesu kwa muda mrefu, na alipoendelea kusikia hizi habari za Yesu kwa neno shuhuda za watu waliokutana na Yesu, na walipokutana na Yesu maisha yao yalibadilika. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye Kutoka, wana wa Israeli walipokuwa wanaenda mji wa Yeriko, taarifa zao zilitangulia Yeriko. Walipofika Yeriko, yule Rahabu kahaba akasema, tulisikia taarifa zenu, tulisikia habari zenu na mioyo yetu ikayayuka. Kwa nini? Ngoja nikwambie, unapokuwa unasikiza neno la Bwana, unakutana na pakeji yako, unakutana na kile Mungu anataka kwenye maisha yako yawe. Ngoja nikwambie, huyu Bartimayo alipokutana na aliposikia habari za Yesu mara kwa mara, mara kwa mara anasikia habari za Yesu, anasikiza habari za Yesu, anasikia habari za uponyaji. Yamkini alikuwa na redio, yamkini alikuwa na rafiki zake, yamkini alikuwa na majirani, yamkini alikuwa na marafiki, wakawa wanaleta taarifa ya kwamba jipe moyo, iko siku moja ukikutana na Yesu, haya maisha ulionayo leo yatabadilika. Maandiko yananiambia ya kwamba kulikuwa na binti moja aliyekuwa anafanya kazi za ndani, alikuwa anafanya kazi za ndani kwa kiongozi mkuu kwenye serikali, kwa kiongozi mkuu wa majeshi. Alipokuwa anafanya kazi za ndani, akasikia taarifa, yule baba jemedari anaitwa Naamani, yule mdada wa wafanyakazi wa ndani, akaanza kumweleza mama mwenye nyumba ya kwamba nilikotoka kuna mtu mmoja, baba yangu huyu mzee akikutana naye maisha yake yatabadilika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Bartimayo, ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa mwana wa Timayo, ya kwamba alikuwa anasikia habari za maisha yake kubadilika, habari za maisha yake kupona, habari za ndoa yake, habari za familia. Ni kweli majirani walikuwa wamemtenga na kumkataa, ni kweli watu walikuwa wamwogeshe. Unaposema mtu kipofu, manake muda mwingine alikuwa ni wakubeba kwenda kujisaidia. Yamkini watu walikuwa wamemchoka, walikuwa wamemkataa na kusema tukupeleke chooni. Na ukumbuke ya kwamba kama watakataa kukupeleka chooni, choo kitakuwa hapo ulipokaa. Mwanangu Bartimayo hakukata tamaa, hata kama likinyea watu wakacheka, nzi wakacheka, lakini bado yeye tumaini lake ya kwamba iko siku moja nitakutana na Yesu, na nitakapokutana na Yesu, kama nilivyosikia, maisha yangu yatabadilika, wazazi wangu maisha yao yatabadilika, biashara zangu zitabadilika, uchumi wangu utabadilika, ndoa yangu itabadilika, kazi zangu zitabadilika. Una tegemeo gani ndani yako? Una nini unachokitarajia? Unatarajia nini wewe? Unawaza nini ukikutana na Yesu? Leo nimekuletea habari za mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Yeye alikuwa ni kipofu, aone, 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 aoni chochote, aoni, lakini alichokuwa anajua ya kwamba nimesikia ya kwamba yuko Mnazareti, ya kwamba yuko Mnazareti anaitwa Yesu. Huwa anakuja na majibu ya watu wenye maisha magumu, huwa wanakuja na majibu ya watu waliokataliwa, huwa wanakuja na majibu ya watu waliopotezwa, waliotukana. Na leo mchana wa leo ni mtu IRCC, mama wamekutukana, najua wamekutukana wewe kwenye hiyo biashara ya kwamba tutakuona, najua wamekusonkola, najua wamekutukana, lakini Bartimayo anatufundisha ya kwamba yeye aliangalia Yesu, alimtarajia Yesu. Na wewe leo unatarajia nini? Jenga imani yako ya kwamba Yesu, ninakutana na wewe na maisha yangu yanabadilika. Jenga imani.
Mwanangu, kwenye hicho unachokipitia, hicho kipindi juu ya wanao, hicho kipindi unachokipitia, hiyo hali unayoipitia, yuko bado Yesu hajakuacha. Maana Bartimayo walimwacha wanadamu, lakini Yesu hakumwacha. Maandiko yananitia moyo, yanasema ya kwamba Yesu akiwa highway, akiwa kwenye barabara, akiwa kwenye njia kuu, maandiko yananitia moyo, yanasema ya kwamba nani huyo ananiita? Anageuka Yesu anamwambia mleteni. Ngoja nikwambie, hao hao waliokuambia usimsogelee Yesu, waliokutukana kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo uchumi, kwenye hiyo kazi, hao hao Yesu anabadilisha kisago. Natamka kwa jina la Yesu, waliokukataa, waliokuziaki, waliokutukana, leo Baba umekutana na Yesu, abadilisha hayo maisha, na wao waanze kuliona joto la jua, waanze kuona kabaya maya yeah. Sharabaya yerekama. Ngoja nikwambie, sharababa, thank you mandele basakata. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu, bado hujaelewa, bado hujaelewa kitu hapa. Unajua Bartimayo alikuwa hana kampani, Bartimayo alikuwa hana mtu, watu walikuwa wamemkataa. Watu, maandiko yanasema watu, sio mtu mmoja. Maandiko yanasema watu wakasema nyamaza. Yamkini kweli kuna kikundi cha watu wamekwambia nyamaza we mwanamke, nyamaza we binti, nyamaza we kijana. Wengi wamekwambia, lakini ujue ni nini? Yesu Kristo huwa anabadilisha kisago, huwa anajua kutufurahisha mwanangu, huwa anajua kuleta raha, huwa anajua kuleta tabasamu, huwa anajua kuleta furaha, huwa anajua kubariki, huwa anajua kuwajenga watu, huwa anajua kuwainua. Leo nimekuletea neno la matumaini mwanangu, ya kwamba hapo unapopitia yuko Yesu anakutazama, yuko Yesu anakuangalia. Usichoke. Bartimayo hakuchoka, Bartimayo hakuchoka, Bartimayo hakuchoka. Aliangalia Yesu, alimwangalia Yesu. Haijalishi Yesu atachelewa kuja, lakini wewe Bartimayo umwangalie Yesu. Haijalishi atachelewa, haijalishi atawahi. Maandiko ananiambia alipokuwa anatembea huyu Bartimayo, alipokuwa anatembea Yesu, Bartimayo anaita mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Alikuwa hajasoma kwenye vitabu, ila alikuwa amesikia, alikuwa amesikia habari za Yesu. Habari njema ni kwamba watu wanaokuchukulia poa, usijali. Yesu aliyekutana na maisha yako ndiye kiboko chao, ndiye kiboko yao. Yesu anajua kutufurahisha. Nisikilize nikwambie, waliomkemea ndio waliomwambia Yesu hivi, jipe moyo. Huyu jamaa Bartimayo alikuwa anajipa moyo tangia hapo, alikuwa amemsubiri Yesu tangia hapo, amejipa moyo, amejipa raha. Mwanangu, mwanangu, endelea kujipa moyo. Yesu hajakuacha, Yesu hajakuacha. Hiyo nyumba ni ya kwako, hiyo nyumba ni ya kwako, huo uchumi ni wa kwako, hiyo biashara ni ya kwako, hayo masomo ni ya kwako, hiyo diploma ni ya kwako, hiyo familia yenu ni ya kwako. Endelea kujipa moyo, endelea kujipa moyo. Yuko Yesu pekee. Endelea kujipa moyo. Yesu anakuita, hebu jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Baba Shuki, Yesu anakuita. Tujipe moyo, tujipe moyo, tujipe moyo, anatuita. Maandiko yanasema Bartimayo alikuwa amekataliwa na kila mtu, na kila mtu wakamkataa. Yesu akasema mleteni hapa. Ngoja nikwambie, hao hao waliokudharau, waliokusidhaki, waliosema ueleweki, watakuja kwako Atawatumia hao, Mungu atawatumia hao, na kila utakapoanza kutembea wataulizana. Ngoja nikupe story hapa ambayo itakufurahisha maisha yako yote, na usikate tamaa kamwe. Maandiko anasema akaenda Yesu akawaagiza wale jamaa wale waliokuwa wamemkataa, wakamwambia mleteni hapa. Ngoja nikwambie, kuna mambo ambayo ni kama uyaelewi, kuna mambo kama uyaelewi, lakini ngoja nikwambie ya kwamba yamkini umekuwa peke yako, umekuwa ukimwita Yesu ukiwa peke yako, umekuwa ukikaa peke yako, hauna Yesu bado. Imani yako ni kama imeyumba kwa Yesu, ni kama uelewielewi, ni kama uamini hivi, muda mwingine uelewi, muda mwingine uamini. Lakini habari njema ni kwamba alipoitwa na Yesu, na Yesu alipokutana Bartimayo, maandiko ananiambia ya kwamba watu wakaanza kuulizana. Ngoja nikwambie, watu wakaanza kupata urafiki na Bartimayo, watu wakaanza kupata urafiki na Bartimayo. Maandiko ananiambia ya kwamba Petro pamoja na wenzake walipokuwa wao wakivua samaki, na mchungaji, maandiko anasema walipotua ndoano kwenye lile ziwa hawakupata. Kwa sababu gani? Walikuwa peke yao, walikuwa hawana Yesu. Wakati huo hawakuwa na Yesu apostle, walikuwa wao peke yao. Lakini maandiko anasema Yesu alipokuja ile mchana akawaambia, nenda Petro, katweke mpaka kilindini. Petro na taaluma zake akasema, saa kwa neno lako, kwa sababu ni wewe, kwa sababu ni wewe, naenda. Alipoenda kwa Yesu na neno la Yesu, walipokuwa na Yesu, samaki wanalijua jina la Yesu, wakaanza kumfuata Petro kwa sababu tu alipata uhusiano na Yesu. Natamka juu yako, kama tu utakuwa na uhusiano na Yesu, mema yatakufuata, biashara zitakufuata, ndoa itaimarika, uchumi utaimarika. Maana Yesu walipokuwa naye, walipokutengeneza mahusiano nao, samaki wakaanza kuwaita na marafiki wa jirani, jirani, njooni, njooni, maana jambo liko huku, maana mema yako huku. Ngoja nikwambie, Yesu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Yesu akiwa kwako, ni nani aliye juu yako? Connection ziko upande wako, biashara ziko upande wako, uchumi uko upande wako, maisha yako upande wako, baraka ziko upande wako. Ni vile Yesu tunaye, ndio maana tunatakiwa kutamba, maana tunaye, maana tunaye, maana tunaye, maana tunaye, maana tunaye. Walipokuwa na Yesu, kipindi hawana Yesu, unaona maisha yalivyokuwa magumu. Walivua lakini hawakupata. Walipokuwa na Yesu, walijaribu tu, samaki zikatokea. Na sisi tunapotoka hapa leo, hatutoki kama sisi, tunatoka pamoja na Yesu kwenye biashara zetu. Hatuendi peke yetu mwanangu, tunaenda pamoja na Yesu kwenye kila tunachokifanyaga. Hatuendi sisi peke yetu. Tukienda peke yetu hatutapata, hatutapata, hatutazalisha, hatutainuka. Lakini tukienda na Yesu, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Na mimi naona watu wanaotoka hapa wanaenda na Yesu wanafanikiwa. Tunarudi kwa Bartimayo. Huyu Bartimayo alipokuwa peke yake hana Yesu, walimzodoa, walimdharau, walimtukana, walimchukulia poa. Lakini baada ya kugeuka kiroho, alipokuja Yesu kwenye maisha ya Bartimayo, wakaanza kumwalika. Naomba leo Bartimayo uwe mgeni rasmi. Naomba leo Bartimayo uje kwenye send off ya mwanangu. Naomba leo Bartimayo usimamie hiyo ofisi. Naomba leo Bartimayo uingilie maisha yako. Alipokuwa na Yesu Bartimayo, yoyote yule alianza kutafuta urafiki naye. Natamka kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, maana una Yesu sasa. Connection zinafunguka, amani kwenye familia inatokea, afya kwenye uchumi inatokea, afya kwenye ndoa inatokea, maisha yako yageuke kwa jina la Yesu.
Ni hasara. Kukosa Yesu ni hasara. Kukosa Yesu ni hasara. Kukosa Yesu ni hasara. Sema kwa jina la Yesu, mimi sitakukosa Yesu, uko pamoja na mimi, maana iko raha ya kuwa na wewe, ya kuwa na wewe katika jina la Yesu. Kumkosa Yesu ni vibaya kuliko hata ubaya wenyewe. Maandiko yananiambia, maandiko yanasema Bartimayo akiwa peke yake hakuwa na connection. Watu waliuliza hivi, watu waliuliza kumbe mnajuana na Yesu kwa muda. Watu wakawa Bartimayo, Yesu amemjuaje huyu? Yesu amemjuaje? Kwa nini anamuita Yesu? Come on. Nisikilize, ukikutana na Yesu, ukawa na urafiki na Yesu, watu watakuja, wataulizana, kumbe wewe mahusiano yako na Yesu ni ya muda. Hapana, ni leo tu nimekutana nayo na watu wameanza kunisikiliza, na watu wameanza, ai, sio miaka 100 mwanangu, leo tu natamka kwa jina la Yesu ya kwamba kuanzia hapo utakapotoka, boresha mahusiano yako na Yesu, halafu ya uchumi, biashara, Yesu ataachilia. Haleluya. Ni vile tu unadhani masiara. Huyu hakusoma kwa sababu hakuwa na macho. Huyu alisikia shuhuda ya kwamba Yesu wa Nazareti leo anapitia hii njia. Zile habari ambazo umekuwa ukizisikia watu wanapona, leo huyo jamaa anapita hapa. Kinachotakiwa kujifunza, alipokuwa hana Yesu alikuwa alone. Alipokuwa na Yesu akawa na nguvu. Watu wakaanza kumwalika kwenye mialiko, watu wakaanza kumwalika, mzee, tunaomba uwe kiongozi wa mji wetu. Kwa nini awe kiongozi? Kwa sababu ana Yesu tayari. Aida sio shule, Bartimayo hakusoma yule, kwa sababu alikuwa kipofu. Kipofu maarufu wa Biblia anaitwa Bartimayo. Kipofu maarufu wa Biblia anaitwa Bartimayo. Kwa alikuwa kipofu, hakuwa na shule, lakini alikuwa maarufu. Alikuwa na maarufu, alikuwa influencer, alikuwa mtu mashuhuri. Kumbe Bwana hatuhitaji janja janja zingine, tunamhitaji Yesu peke yake kwenye maisha yetu, maana yeye ndiye alitununua, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kutoka kwenye hilo kabila lenu walikudharau wewe, ulipokuwa kijijini kwenu walikudharau wewe, ulipokuwa unaanza maisha walikudharau wewe. Don't give up. Usiogope, usiogope. No, don't give up. Leo hauko tena huko kijijini kwenu, leo uko huku na pamoja na Yesu. Kwa kuwa uko pamoja na Yesu, simu zao mpaka zitakukera, maana kila wakati watakupigia simu kwamba umewezaje, umewezaje, umewezaje. Nimeweza kwa sababu nina Yesu. Ayayayayayaya. Raborabamaya erakamaya rapanamaya. Kama unanielewa nena kwa lugha kidogo. Rapanamaya rakarabababa, ya kwamba Yesu, sitatoka bila wewe, sitatembea alone, maana una nguvu Baba kwenye maisha yangu. Ni kweli Baba, nilipokuwa peke yangu waliniita Beni, lakini nilipokuwa pamoja na wewe wakaanza kuniita mtu mashuhuri Repanamaya, na simu za watu zinapangana, wananitafuta, wananiulizia, wananitafuta, wanataka kusikia neno, na ndivyo imekuwa kwako, na ndivyo imekuwa kwako. Endelea kuomba tu, endelea kumwambia Bwana ya kwamba bado Baba, hawajaona, hawajaona bado, hawajaona bado, hawajaona bado. Walipoona ni padogo mno, bado, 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 bado. Nena kwa lugha. Arapanamaya. Sharababa karabo saraba iraba saraba inaruba zilabaya. Hawajaona bado. Sharababababa. Hawajaona bado.
Nasema hawajaona bado, hawajaona bado, hawajaona bado, katika jina la Yesu. Nisikize kidogo. Shara. Unajua nini? Hawa watu pata Bartimayo alipokuwa hana Yesu walimzodoa. Bartimayo alipopata Yesu watu wakamsogelea. Hivi kumbe mlikuwa mnajuana, ndio maana alikuita. Aya, kwa ngoja nikwambie kisa hiki. Kuna watu tulipewa ushuhuda mmoja. Kuna watu walikuwa wanataka kuongea na Donald Trump kwa sababu ya mtu mmoja amekuja kwa mchungaji fulani, waliokuwa hawamjui hata yule mchungaji, wakamtafuta yule mchungaji. Kwa nini wanamtafuta yule mchungaji? Kwa sababu kuna mtu amekuja kwenye maisha yake. Wasiokujua watakuja kwenye maisha yako, si kwa sababu yako, kwa sababu kuna mtu naye, kuna mtu amekuja kwenye maisha yako ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Bartimayo aliweza kuwa mtu mashuhuri kwenye ile nzengo, kwenye ile nchi, kwenye ule mkoa, si kwa sababu ya upofu, no, ni kwa sababu amekuwa na Yesu, na watu wakaanza kumwalika ya kwamba leo mtu mashuhuri tutakayekuwa naye atakuwa Bwana Bartimayo. Vigelegele, waimbaji wanaimba, wanashangilia. Kwa nini wanashangilia? Bartimayo mwana wa Timayo ayo amekuja. Watu wanapanga magari, watu wanapanga foleni, watu wanapiga shangwe. Kwa nini? Kwa sababu Bartimayo mwana wa Timayo amekuja. Watu watapanga majumba, watu watajaa njiani, watu watakupigia saluti, watu watakushangilia kwa sababu Yesu Kristo yuko upande wako. Naelewa hujaelewa bado. Maandiko anasema Bartimayo alikuwa kipofu kutoka tumboni mwa mama yake. Alipokuwa kipofu, watu walimzodoa, walimtukana. Lakini unajua nini? Habari njema ni kwamba alipokutana na Yesu, kuanzia saa ile akawa mtu mashuhuri, akawa influencer kwenye taasisi, kwenye jamii, akawa ni afisa. Ukiwa na Yesu unakuwa afisa, ukiwa na Yesu unainuka, ukiwa na Yesu maisha. Unajua nini mwanangu? Unajua nini rafiki yangu? Haijalishi una sura gani, una mwonekano gani, una hali gani, una umbo gani, una umri gani, wewe pata Yesu, pata Yesu, mwamini Yesu, pata Yesu. Bartimayo alikuwa kipofu, alikuwa kipofu, lakini alipopata Yesu akawa mtu mashuhuri, watu wakaanza kumwalika. Ni kweli siku hizi wanafanya sherehe, hawakualiki, hawakualiki kwa sababu you are alone, uko peke yako, hauna Yesu. Lakini ngoja nikwambie, kwa kuwa leo Yesu amekuja kwako, maisha yako na sheria yako imegeuka, imegeuka, na kuanzia leo umekuwa mtu mashuhuri katika jina la Yesu.
Amen.
Bartimayo, mchungaji, Bartimayo alikuwa ni jamaa aliyedharauliwa, aliyedharauliwa, hadi mabinti hawamtaki, hawamtaki. Lakini Bartimayo akajipa moyo ya kwamba one day mtanitafuta, mtanipa, mtanipa hela kabla sijawaomba, mtanifuata kabla sijawaita. Nini alikuwa anakiamini? Nini alikuwa amekisubiria Bartimayo? Yesu kwenye maisha yake, Yesu kwenye maisha yake. Na aliamini ya kwamba siku nikimpata Yesu, kila kitu changu kimebadilika, kila kitu changu kimebadilika.
Na kuanzia siku ile alipompata Yesu, maisha yake yalibadilika. Unajua alikuwa mtu mashuhuri, alikuwa influencer. Unajua alikuwa anafanyaje Bartimayo? Unajua alikuwa anafanyaje Bartimayo? Alikuwa aombi mialiko, alikuwa atafuti watu, alikuwa anahitaji. Ni kweli ni ana elimu, ana shule, lakini wakaomba kwenye matangazo ya mji, matangazo ya nchi ile, kwamba kwenye tangazo langu la biashara weka picha ya Bartimayo, halafu mkataba unasainiwa kwamba utalipwa dola, utalipwa dola. Kwa nini analipwa dola? Kwa sababu kuna mtu anaye ndani yake anayesababisha ubora wake uwe wa hali ya juu. Kuanzia leo ubora wako unapanda katika jina la Yesu. Kuanzia leo maisha yako na hadhi yako imepanda katika jina la Yesu. Vijana hamjaelewa. Bartimayo akawa mtu mashuhuri. Unajua, unamfahamu Kanumba? Unamfahamu Kanumba? Kanumba alikuwa mtu influencer. Alikuwa mtu maarufu. Alikuwa mtu gani? Maarufu. Sasa funika bovu. Bartimayo kwenye mji ule wa Yeriko, watu walikuwepo mashuhuri, watu walikuwepo wenye status. Umewahi kukutana na maaskofu wewe? Wanapotembea, wanapodunda. Umewahi kukutana na wafanyabiashara walioinuka, wanapotisha, wanapokutishia? Kwa nini walikuwa wanakutisha Bartimayo? Bartimayo alikuwa na sifa ya kukaa na wakubwa. Alikuwa hana status. Alikuwa hajulikani mtandaoni, hajulikani WhatsApp, Instagram, YouTube, TikTok wala Facebook, hajulikani. Lakini kuna watu mashuhuri wanaojulikana, wanaojulikana, wanaojulikana. Oh, shukuriwe Bwana ya kwamba Bartimayo hakujidharau, hakuyadharau maisha yake, hakudharau hali yake. Alitumaini ya kwamba Yesu ni tumaini langu, ni nguzo yangu, ni kinga yangu, ni shibe yangu, ni tarajio langu wakati wote na majira yote. Bartimayo akiwa kwenye hali ya kusubiri, akiwa kwenye hali akimngojea Bwana, akasikia watu wakamtonya, watu wa njia ile, ya kwamba yule uliyemsikia leo anapita. Akawa attention. Mwanangu, lazima uwe na target, lazima uwe na target kwenye haya maisha. Usifanye kiolela, lazima utarget. Akakaa zake kwa kutarajia. Maandiko anasema kwenye Matendo ya Mitume 3, Petro na Yohana walipokuwa wanapanda kwenye ile hekalu, walipokutana na kiwete, yule kiwete alikaa attention akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Yesu huyu Bartimayo aliposikia habari za ujio wa Yesu, alikaa attention akitarajia kutoka kwa Yesu ya kwamba mimi nitapata hiki ambacho nimekuwa nikikililia miaka mingi, miezi mingi, miaka tangu sasa nilipookoka hakijatokea, hata sasa hakijatokea. Tarajio langu ni nini? Ni kwamba nitapata, maana Yesu yuko upande wangu. Ngoja nikwambie, huyu Bartimayo from that day, kuanzia siku ile akawa mtu maarufu mpaka sasa ana trend. Bartimayo, wewe usiwaze, wewe hujazaliwa kwenye familia ngumu. Wewe baba yako amekulea hivi, wewe mbona umezaliwa kwenye familia nzuri? Bartimayo alikuwa amekataliwa na kuwa na kale kakopo, amevaa nguo za maombaomba. Israeli walikuwa na kawaida, ili wajue kwamba wewe ni mtu fulani, wakupe hela uvae vazi. Siku ile akalitupa vazi. No, alipomwita akalitupa vazi, akasema kuanzia sasa sijazaliwa ukoo wa Timayo, sijazaliwa ukoo mimi, kuanzia leo nimezaliwa na Yesu, nimezaliwa na Yesu. Stori za kwetu kwamba huwaga ni vipofu, hawaoni fursa, hawaoni Yangu amebadilika. Kuanzia ile siku TikTok, redio zote za nchi, magazeti yote yakaandika habari za Bartimayo. Nasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa magazeti ya nchi hii wasiokujua kwenye hicho unachofanya, kuanzia leo, kwa kuwa umempuna Yesu, waanze kuona, waione hiyo biashara, waione hiyo familia. Na kuanzia leo badilisha mitazamo, litupe hilo vazi, kama ambavyo Bartimayo alibadilisha mindset yake na kuamua kumpokea Yesu. Kuanzia sasa kataa vazi la umaskini, likataa vazi la kula hasara, likataa vazi la kuwa mtu wa kawaida, likataa vazi la kufanya biashara ndogo ndogo, likataa kwa vazi la kuwa na ndoa ya kawaida, kataa kwa watoto wako na kwako mwenyewe, kataa. Sema hapana, nalivua hili vazi, nalivua hili vazi kuanzia leo. Hili vazi sio la kwangu, sio la kwangu. Ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, mchungaji wa moyo wangu, ninaye Yesu, mchungaji wa moyo. Maandiko yanasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Yesu yuko pamoja nami. Gongo lake ayaparamadama. Yesu anakubali ya kwamba tujikane na tuufate msalaba wake. Ngoja nikwambie, tumpe mzigo tulionao. Tunayo misalaba, tunayo hasira, tunayo kutokusamehe, tunayo magonjwa, tunayo umaskini, tunazo familia zetu, wazazi wetu hawaelewani. Hiyo mizigo wamekukataa. Haya, mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu hayo yote. Yeye yuko tayari kukubebea huo mzigo wako. Yeye yuko tayari, yeye yuko tayari. Haya barabara, anasubiria wewe uko tayari ili akutishe huo mzigo, ili auchukue huo mzigo. Ngoja nikwambie, anasema tubebe msalaba wake. Haya, beba msalaba wa Yesu. Yeye ni msalaba wake ni laini. Haya, tujifunze kwake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika majani ya malisho na mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu. Yeye anapita ayabarabayaba arakamaya. Huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Bwana, huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Bwana, huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Bwana, huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu nakuhitaji leo, njoo kwangu kwa namna mpya katika jina la Yesu. Huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Yesu. Japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hilo huo uvuli alikutana nao Bartimayo. Nyamaza, wakiwa wanajua Yesu hamjui Bartimayo. Kumbe imani, maandiko yanasema inuka, imani yako imekuponya. Muunganiko wetu na Yesu ni imani yetu. Weka imani yako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu. Mama ulioko hapa, baba ulioko, hiyo biashara yako, usiweke imani kwenye hiyo biashara, weka imani kwa Yesu. Kuna muunganiko, kuna connection, halafu Yesu atakutokea. Mungu alimtokea Bartimayo, ndivyo ambavyo Mungu ameyatokea maisha yako katika jina la Yesu. Usiogope, usiogope, usiogope. Yesu anakusikia. Alimsikia Bartimayo akiwa anaita. Maombi yako sio bure, Yesu anayasikia. Kilio chako sio bure, hayo machozi uliyotoa sio bure, Yesu ameyasikia. Machozi yako mama kwa watoto wako sio bure, Yesu ameyasikia. Yesu ameyasikia. Na anawaagiza wale wale waliokusodoa, Yesu amekutendea mema katika jina la Yesu. Yesu amekubariki katika jina la Yesu. Unao ushuhuda kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bartimayo alipata ushuhuda alipokutana na Yesu. Unao ushuhuda katika jina la Yesu. Unao ushuhuda katika jina la Yesu. Unao ushuhuda katika jina la Yesu. Huo ushuhuda wako unao katika jina la Yesu. Usiogope hayo mambo, hiyo hali unayopitia. Bwana amefanya mlango pasipo na mlango. Bwana amefanya njia pasipo na njia. Usiogope. Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako. Usiogope. Nasema usiogope. Ikiwa Bartimayo alipokutana na Yesu, status yake ikabadilika. Don't give up. Usiogope. Kuanzia leo, huyo Yesu uliye naye ni mkuu sana, ni mkubwa kuliko hayo matatizo. Anatuonyesha Bartimayo alipokutana na Yesu. Ngoja nikwambie, kumbe upofu ni kitu kidogo mbele za Yesu. Kumbe kukosa mtaji ni kitu kidogo mbele za Mungu. Mwanangu nisikilize, umwambie Yesu, nataka mtaji, nataka hii biashara inuke, nataka maisha yangu yainuke. Na Yesu ataapia kwa namna isiyo ya kawaida. Come on. Sema mimi. Sema mimi. Sema tena mimi. Sitaogopa. Sitaogopa. Maana Bwana yuko upande wangu. Yuko kuumeni. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Aliko Yesu ndiko niliko mimi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Alipo Yesu kuumeni, mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndipo tulipoketishwa pamoja na yeye. Tunastahilishwa pamoja na yeye. Haijalishi tunachokipitia, ndani yetu umo uwezesho wa kiungu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sisi ni watu tuliojengwa katika damu ya Yesu na nguvu ya msalaba. Amen. Simama kwa miguu yako. Bwana amekubariki kwa namna isiyo ya kawaida. Kama ambavyo Bartimayo alipata mabadiliko, ndivyo ambavyo maisha yako yamebadilika. Don't give up. Mungu amekutendea maajabu. Mungu amekutendea maajabu. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Unanielewa? Shara. Unaweza ukamshukuru Mungu hapa. Shukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kwa kuzungumza na mimi. Asante kwa ajili yangu siku ya leo. Ninakushukuru Baba. Mwambie ninakushukuru Baba. Thank you Lord. Asante. Mshukuru kwa hicho Bwana amefanya leo. Sharabayande. Katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asante na Mungu akubariki. Amen. Kaa kidogo hapo.